Unaangalia Juu Media.
Biashara, tusitumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kupandisha bei za bidhaa bila ya sababu. Tujitahidi ndugu zangu, tuwe tuna huruma. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio tunapaswa kuhurumiana. Kuna watu wanyonge mno, ikipanda 200 wanaumia. Kwa hivyo ninakuombeni sana, pale ambapo ipo sababu, hatuna kipingamizi, kwa sababu huwezi kumwambia mtu kanunua kitu 5,000 auze kwa 5,000, lazima ataongeza. Lakini pale ambapo hakuna sababu, kama sasa tunaambiwa muhogo unauzwa hapa, ndizi zinauzwa hapa, baada ya wiki mbili zitakuwa mara mbili, hakuna sababu ya hilo. Nakuombeni sana, na hili ninarudia kusema, na uongozi wa soko mtusaidie, tuhakikishe watu wanapata bidhaa kwa gharama nafuu. Zile zinazotoka nje ya Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, tutaangalia jinsi gani tutarekebisha wanachotozwa pale bandarini. Vile vinachotoka nje kabisa ya nchi vinavyotoka, sukari na mchele na kadhalika, tuna mpango wa kuja na uondoaji wa ushuru katika bidhaa hizo, ili mwezi wa Ramadhani bidhaa hizo zisipande bei kama zinavyopanda sasa hivi. Sasa zinazotoka nje ya nchi, jana nimekaa na uongozi wa Wizara ya Fedha, TRA, ZRA, tumezungumza vizuri. Tumesema kwa sasa sukari kwa mfano huko nje imepanda bei sana. Ilikuwa inanunuliwa kwa tani moja dola 500, sasa hivi ishafika dola 750 inaelekea 800. Kwa hiyo tukiacha na ushuru ule ule, ikaja sukari humu ndani, lazima itakuwa bei iko juu sana. Na imeshaanza kuwa juu kwa sababu ya uhaba wa bara pia. Lakini tulichosema ni kwamba kuanzia sasa mpaka bei za nje zitapokuwa sawa, tunaondoa ushuru wa VAT kwenye bidhaa ya sukari. Ombi langu tena, maana kila kwenye jambo na mimi ninatoa ombi. Ombi langu tusije tukaondoa ushuru ambao ni asilimia 15 tunaiondoa, halafu sukari huku ikabaki bei kubwa. Mtu kama huyo tutapambana naye, maana haiwezekani tukupunguzie, lengo liwe ni kuwasaidia watu, halafu wewe mfanyabiashara mmoja ukajitajirisha huku umeondolewa ushuru. Tutasimamia hususan bei za sukari. Mwezi wa Ramadhani unakuja, sukari inatumika sana, tunaondoa kwa kuwasaidia wananchi. Tunaomba na nyinyi ndugu zetu ambao mnafanya biashara hiyo, kwa wale wanaofanya biashara ya sukari, wahakikishe wanaendana na bei elekezi itakayotolewa baada ya ushuru ule kuondolewa.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.